Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na kama ambavyo Bwana ameruhusu tutembee kwa mwaka 2023, ni neema yake leo tena tunaianza Januari 1 mwaka 2024. Katika mwaka huu wa 2024 tutatembea na Kesha la Asubuhi lenye kichwa kinachosema Imani Iokoayo. Kwa wale wapenzi wa lugha ya Kiingereza watakipata kitabu hiki kwa jina la The Faith I Live By. Mwandishi wa kitabu hiki ni Ellen G. White. Na kabla tujaanza somo hili siku ya leo, ni kualike tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema zako maishani mwetu. Ninakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia sisi wana wako na binti zako kuwa hai mpaka masaa haya ya asubuhi ya Januari 1 mwaka 2024. Jina lako litukuzwe sana. Ikiwa Bwana kuna mahali tumetembea ambavyo sivyo katika mwaka 2023, tusamehe dhambi zetu, na tunapoenda kuianza hii Januari 1 2024, enda nasi sawasawa na mapenzi yako. Tusaidie kuyatimiza mapenzi yako maishani mwetu, na zaidi sana ukatuandae kwa ajili ya ufalme wako. Ndilo ombi letu tukitumaini kwamba utatutendea hivyo sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Katika mwezi huu wa Januari tutatembea na kichwa kinachosema Neno na Kazi za Mungu. Hii ndiyo itakuwa kichwa cha masomo yote ya mwezi wa Januari. Na katika somo la kwanza la mwezi huu, yani Januari 1, somo linasema Nuru kwa ajili ya njia yangu. Fungu elekezi linatoka kitabu cha Zaburi sura ya 119 na ile aya ya 105. Neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Sisi sote tunahitaji mwongozo ili kuweza kupita sehemu nyingi zenye shida maishani, kama vile baharia anavyohitaji rubani katika sehemu ya mchanga au kwenye mto wenye miamba. Je, mwongozo huu unaweza kupatikana wapi? Tunakuelekeza kwenye Biblia. Mungu ametupatia neno lake kuwa taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Mafundisho yake yana matokeo muhimu kwenye ustawi wetu katika mahusiano yote ya maisha. Biblia ni kipimo kikuu cha mema na mabaya, ikifafanua waziwazi dhambi na utakatifu. Kanuni zake za uzima zinazopenya katika maisha yetu kama nyuzi za dhahabu ndizo ulinzi wetu pekee katika mitihani na majaribu. Biblia ni ramani inayotuonesha alama tambulishi za ukweli. Wale wanaoifahamu ramani hii watawezeshwa kutembea kwa uhakika katika njia ya wajibu popote watakapoitwa kwenda. Imani katika neno la Mungu inapokosekana, nafsi inakosa mwongozo na ulinzi unakosekana. Vijana wanavutwa katika njia zinazowaongoza mbali na Mungu na kutoka katika uzima wa milele. Kwa kiwango kikubwa, suala hili linaweza kuhusishwa na uovu ulioenea katika ulimwengu wetu leo. Neno la Mungu linapowekwa kando, uwezo wake wa kuzuia tamaa mbaya za moyo wa asili unakataliwa. Tunapolifanya neno la Mungu kuwa wakala wa kutushauri, tunapoyachunguza maandiko ili kuipata nuru, malaika wa mbinguni hukaribia ili kuiathiri akili na kuiangazia ufahamu, ili kweli iweze kusemwa kuwa hufafanusha maneno yako kwa tia nuru. Zaburi 119 na ile aya 130. Neno la Mungu ni nuru na ukweli. Lina uwezo wa kuiongoza kila hatua ya njia kuelekea katika mji wa Mungu. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la Kesha la Asubuhi. Leo ilikuwa ni Januari 1 mwaka 2024. Somo linasema Nuru kwa ajili ya njia yangu. Mungu akubariki sana na endelea kufuatilia masomo haya kila siku. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amen.